Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hii mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 7 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukusogezea habari na taarifa zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, lakini nilipo gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Jamhuri, pasipo kusahau gazeti la Raia Mwema, gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku, gazeti la Taifa Tanzania pamoja na gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia Profesa Nasr Nabi akiwa sambamba na wachezaji wawili wa kikosi cha Yanga ambao hajaweza kusafiri kuelekea kule jijini Mbeya na wameweza kusalia hapa kunako ardhi ya Dar es Salaam, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Msonda. Na habari hii nasema Nabi ashtua Mayele Msonda wafungiwa da kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Mwanaspoti linaonesha ratiba inayofuata ya Yanga Sport Club kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako utakuwa ni mchezo wa mwisho au kuweza kutamatisha msimu huu wa mwaka 2022-2023, na utakuwa ni mchezo wa Yanga Sport Club kuweza kukabidhiwa kombe kule jijini Mbeya ambako watakaribishwa na Tanzania Prison katika mchezo ambao utachezwa kunako dimba la Sokoine jijini Mbeya. Cross 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika shida ya Simba Sport Club ipo hapa, Boko anukia ubosi Simba Sport Club. Shida ya Simba Sport Club ipo hapa na John Raphael Boko anukia ubosi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kunako ukurasa 21 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jezi za Iponza Dar City huku tetesi za usajili Ulaya ni moto. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti inaandika TFF yapingwa bungeni, TFF yapingwa bungeni, Ten Hag amtuliza kitasa Man United. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Messi Ronaldo waitwa tena Newcastle, Messi Ronaldo waitwa Newcastle. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya UEFA ambako leo hii Manchester City anashuka dimbani kukipiga na Inter Milan kunako majira ya saa 4 kamili za usiku. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na mzungumzia Bernard Morrison kushoto katika mchezo hapo jana, na kulia inamuonesha Clement Mzize ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa katika ushindi wa kusawazisha hapo jana, likipatikana goli la mwisho ambalo liliweza kufungwa na Bernard Morrison, na hapa wanashangilia Kuweza kurudisha na kuweza kusawazisha goli la hapo jana. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wabunge wacharuka bajeti ndogo ya michezo, waitungie sheria, walia na makato ya kinyonyaji, migodi ishirikishwe kuweza kutekeleza miradi ya kimichezo, makampuni ya michezo ya kubashiri zaitwa, viwanja vingi vya kisasa, walimu wa michezo wapelekwe mashuleni. Ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Morrison arejesha shangwe Mbeya City na KMC, Mtibwa hesabu bado zipo. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Messi anataka kurudi kunako kikosi cha Barca. Messi anataka kurudi kunako kikosi cha Barca. Kurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Nipashe sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Morrison apiga mbili, Yanga ya draw 3-3 na Mbeya City. Morrison apiga mbili huku Yanga ikidraw 3-3 na Mbeya City. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yaikandamiza Coastal Union 2-0 Mkwakwani ni katika mchezo ambao uliweza kuchezeka hapo jana, ambako Coastal Union ilikuwa mwenyeji wa mchezo na akiweza kupigwa goli 2-0 na Azam FC kunako uwanja wa Mkwakwani huko mkoani Tanga. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matola alikuwa Ghana kwenye michuano ya vijana. Matola alikuwa Ghana kwenye michuano ya vijana. Na tukiachana na gazeti la Machinga sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la michezo, gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema Mayele apata kigugumizi kuhusu kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club. Mayele apata kigugumizi kuhusu kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertinho Oliveira afunguka ushindi wa Yanga umefanya aweze kuongeza bidii kunako kikosi cha Simba. Ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ange ateuliwa kuwa kocha wa Tottenham Spurs. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga watuma salamu na za shukrani kwa Rais Samia. Uongozi wa Simba wakutana na spika wa bunge. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili, gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Saido Ntibazonkiza mfungaji wa magoli matano hapo jana kunako mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini pia kuna habari picha hapo ikimuonesha Bernard Morrison mfungaji wa magoli mawili katika mchezo hapo jana dhidi ya Mbeya City, ambako Yanga Afrika iliweza kuibuka na ushindi na aliweza kuibuka kwa kuweza kutoa sare ya goli 3-3 dhidi ya Mbeya City, huku Simba Sport Club ikiweza kuibuka na ushindi wa goli 6-1 dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Na habari hii inasema Simba yaishusha Polisi Tanzania huku Yanga wakitoa sare na Mbeya City katika mchezo hapo jana. Michezo yatengewa bajeti ya shilingi bilioni 8.65. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfumuko wa utamaduni kuzalisha ajira, mfuko wa utamaduni kuzalisha ajira. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema ni heshima Morrison Aipa Yanga ni heshima, Morrison aipa Yanga. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 7 waadhibiwa kumbungua Vicious, 7 waadhibiwa kumbagua Vicious JR Deban ubingwa wa USM mgumu. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga zapewa 5 kimataifa, kurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi nasema BOT washtukia uhaba wa dola. BOT washtukia uhaba wa dola nchini, watangaza na kuweza kudhibitisha uwepo wa upungufu wa sarafu hiyo ya Kimarekani, yaweka wazi sababu za mikakati ya kuweza kuikabili. Gavana aungana na wachumi kueleza ugumu wa kukwepa matumizi yake. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Othman, uongozi ni kutenda si kulalamika. Othman, uongozi ni kutenda na sio kulalamika. Mzingwe ndani ya CWT, katibu mpya asimamishwa kazi. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ubinafsi bandari yachukua sura mpya. Ubinafsishaji bandari ya Dar wachukua sura mpya. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bajeti ya kimkakati sanaa na michezo wa bunge wanena. ACT la Wazalendo yaibuka na kikotokotoo kwa wastaafu, huku CAG awajibu wawakilishi waliomtaka aombe radhi. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe nasema sindano zinavyotumika zinavyotupwa baharini, sindano zilizotumika zinavyotupwa baharini, taka za plastiki nazo zabainika. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mabehewa ya ghorofa ya SGR yatua mabehewa ya ghorofa ya SGR yatua kunako ardhi ya Tanzania. Ripoti ya uchunguzi wa tatu mzee Fabian Hevodi babu muuguzi mstaafu aliyegeuka gwiji mpekuataka Pugu Kinyamwezi, umaarufu wake msomi pekee katika dampo. Ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika bunge la ridhia mapendekezo ya TPA na DPW ufanisi bandarini, huku maandamano ya wanafanyabiashara ya tikisa kupinga malori kuzuiwa. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Msekwa, nimeona mengi sijawahi kupanda cheo. Msekwa asema nimeona mengi lakini hajawahi kuweza kupanda cheo. Ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Asimulia alivyopata kazi bungeni akiwa mwanafunzi. Ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT yajivunia akiba ya fedha za kigeni. BOT yajivunia akiba ya fedha za kigeni. Masauni yatoa mapendekezo upelekezaji wa kesi na dhamana. Kwa ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yaanza kulipa fidia Mchuchuma na Liganga. Serikali Yaanza kulipa fidia katika mradi wa Mchuchuma na Liganga. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkataba wa Tanzania Dubai kuleta mageuzi ya bandari. Mkataba Tanzania na Dubai kuleta mageuzi ya bandari. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasira, mchakato wa katiba si wa uchaguzi mkuu. Kunako ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CWT wavurugana, katibu ajifungia ofisini. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia kuna habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema uwekezaji bandari ya Dar wazua gumzo, mjadala mkubwa waibuka kwenye mtandao wa kijamii huku wanaharakati wakiandamana. PIC wapo wanaosema bandari imeuzwa huku wakisema sehemu ya mkataba ikionyesha ni partnership, na wadau wazishauri mamlaka kutoa hadharani na kuweza kuweka wazi mchakato wa faida na uwekezaji huu ambao serikali inataka kuweza kuingia. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika mabehewa 6 ya gorofa ya tua da. Mabehewa 6 ya gorofa ya tua da ni yale kati ya 30 yanayoendelea kutengenezwa Korea, huku ujenzi wa reli ya CGR wazidi kuchanja mbuga. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika mpango ataka waliofanya ubadhirifu Tabora washikishwe adabu katika vyombo vya kisheria, huku upatu smartphone janga lingine jipya kwa wanafunzi wa sekondari. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaonyesha DP World kuleta mageuzi makubwa bandarini Dar es Salaam. DP World kuleta mageuzi makubwa bandarini Dar es Salaam. Ni maboresho makubwa wanayotarajiwa kuweza kufanyika ili kuweza kuongeza kasi ya utendaji katika bandari ya Dar es Salaam, huku mapato yanayotarajiwa kuongezeka marudufu kutoka shilingi trilioni 7.79 kwa mwaka hadi shilingi trilioni 26. Neema ajira kwa vijana yanukia, wasomi watabiri makubwa ndani ya uongozi wa Rais Samia. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TANROADS barabara Zanzibar wajitatiti kuhakikisha changamoto zote za kijasiriamali zinatatuliwa. Zitto Kabwe, maendeleo ya sekta ya madini yaendane na maendeleo ya wananchi. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango awacharukia wabadhirifu wa serikali, asema ni hatua kali ambazo zinapaswa kuweza kuchukuliwa, vyombo vya kisheria ziweze kuwachukulia hatua wabadhirifu hao ambao wameweza kuihujumu serikali. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari ambalo limeweza kuziangazia habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Msekwa afunguka, nimeona mengi, sijawahi kuhojiwa na kuweza kupanda cheo, asimulia alivyoingia bungeni na kuweza kupata kazi akiwa ni mwanafunzi. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yaanza kulipa fidia Mchuchuma na Liganga. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT yavunja akiba ya fedha za kigeni Huku Masauni atoa mapendekezo upelelezi kesi za dhamana na mwawasiri mchakato wa katiba si uchaguzi mkuu. Kunako ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema DP World kuleta mageuzi makubwa bandari ya Dar. DP World kuleta mageuzi makubwa bandari ya Dar iko kwenye nchi 50 duniani zikiwemo 10 za bara la Afrika. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT wakanusha hakuna uhaba wa fedha za kigeni. BOT wakanusha hakuna uhaba wa fedha za kigeni. Akiba ambayo ipo inajitosheleza na inauza milioni 2 kila siku. Mfumo kuondoa vishoka ndani ya TRA. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Masauni afunguka maboresho ya polisi. Masauni afunguka maboresho ya Tanzania, huku asilimia 87 huduma za CWF zinafanyika mtandaoni na JKLCL kutibu walioziba mishipa ya damu. Kunako ukurasa 22 na ukurasa 4 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema matapeli watikisa washirikiana na viongozi wa CCM kuweza kutapeli viwanja vilivyo shamba la SMZ. Familia moja ya dai shamba hilo ni la kwao kabla ya Nyerere hajaweza kuagwa. Wanaongozwa kutapeliwa ni wakazi wa Dar. Kunako ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TBA lawamani migogoro ya nyumba yenyewe yajibu mafarakano ya familia ndiyo chanzo. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndege mpya za mzigo chochee zaidi biashara, huku hawa ndio walioibeba Yanga Sport Club ndani ya kikosi cha Yanga kunako michuano ya CAF. Huku Zitto Kabwe kwa nini umaskini Kagera? Zitto Kabwe auliza kwa nini umaskini uwe Kagera. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais tusaidiane kuweza kudhurumiwa nyumba za miaka 50. Rais tusaidieni, tumedhurumiwa nyumba zaidi ya miaka 50. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamhuri, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti Raia Mwema, muungano ni kitendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema uamuzi mgumu bandarini. Mwekezaji wa DP World ya Dubai yupo katika nchi ya Marekani, China, Ujerumani, Ufaransa pamoja na Canada. Wanasiasa wa CCM upinzani wanatumiwa kuweza kupinga mwekezaji. Wadau wampongeza, wasema si uuzaji bali ni uwekezaji. Ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Karume afunguka, yupo tayari kuweza kuhojiwa, afananisha na kwenda peponi. January Makamba kabidhiwa upepo wa nishati. Zitto Kabwe atamani urais. Zitto Kabwe autamani urais. NMB yanufaisha wanahisa kwa gawio, huku Rais Samia ni simba mwenda pole. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Tanzania ni kichwa cha mwendo wazimu. Tena habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 21 wa gazeti la Raia Mwema. Sauti ya muungwana ni kitendo ndani. Habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili linasema Nema yanukia bandari ya Dar, kampuni ya DP World wataja mbio kuleta mageuzi makubwa, iko katika nchi 50 duniani na ina rekodi kubwa ya kuweza kutenda kazi kimataifa. Kunako ukurasa 22 Wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali ya kunwa na UKF ujenzi wa miradi nchini. Mfanyabiashara anayedaiwa kuua kwa risasi kizimbani. ACT yazidi kulia na kanuni za kikokotoo, huku 70% ya mapato ya huduma za afya kutegemea NHIF. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali ya saini mkataba wa tathmini ya mazingira, huku polisi watuhumiwa mabomu kuweza kutawanya waandamaji nchini Kenya. Polisi watumia mabomu kuweza kutawanya waandamaji nchini Kenya. Ukurasa wa 19 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika ubiza wa wazazi chanzo cha kuathiri makuzi ya watoto. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema, Watanzania msiogope, BOT wasema wana akiba za kutosha za fedha za kigeni. Kwa siku wanauzia benki za ndani dola za Kimarekani milioni 2. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kama mnachukia umaskini iondoeni CCM madarakani. Zitto Kabwe asema kama mnachukia umaskini basi iondoeni CCM madarakani. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na NHIF inategemewa kwa 70% vituo vya afya nchini. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Taifa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Dr. Mpango acharuka vikali Tabora. Dr. Mipango acharuka vikali Tabora, asema ubadhirifu wa mauaji na kuweza kuhakikisha wananchi kutapeliwa na kuweza kudanganya kunako rasilimali zao, unaweza kuchukuliwa sheria kwa watu ambao wanafanya vitendo hivyo. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Walimu walioamsha dude, walimu waliamsha dude wamfungia mlango katibu mkuu wao wamsimamisha, atuhumiwa kwa ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania unforgettable kuacha lawama. Tanzania unforgettable kuweza kuacha lawama. Waziri Mchengerwa ataja mikakati ya kuweza kuitangaza utalii wa maliasili nchini. Lango ni kuweza kuinua na kuweza kuhakikisha sekta ya utalii na uchumi unaleta miungano, lakini pia unaleta mageuzi kunako ardhi ya Tanzania. Vyombo vya habari kuhusisha utalii na kuweza kutangaza katika ligi kubwa duniani. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Migodi ya Barrick North Mara na Buriamuro washiriki utunzaji wa mazingira. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikusihi wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika udukuzi huu wa kurasa za magazeti, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza hapo ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuzipata taarifa na habari zote ambazo zinakuwa zikijiri kunako ulimwengu wa siasa, michezo pamoja na burudani. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga Baba Paroko. Asante na kwaheri.